Ukieleweka machoni pa adui, ni lazima utaumia, ni lazima machozi yatakuwa sehemu yako. Jinsi ya kumchanganya adui yako usieleweke machoni pake, wewe ni nani? Waliobarikiwa na Mungu hawajawahi elewekaga machoni pa watu. Nenda kwa Daudi. Sauli anamwambia Daudi, anasema Daudi, vaa vazi hili la kikomando, vazo la kimisuli cha karaboti. Ninapata kumwona Daudi akavaa lile vazi, akaona mbona kama nitaeleweka kama wao walivyoelewekaga kwa Goliati. Mimi sitaki kueleweka, mimi ninataka niende tofauti na wao walivyoenda. Nyie mliendaga na bunduki. Daudi akaokota mawe, watu wakashtuka pembeni. Ha, mawe! We Daudi una akili timamu, sisi tulishindwa na magobole, wewe ni mawe. Daudi akasema nyie mlieleweka, mlienda kupigana nyie, subiri niwaoneshe. Daudi akaokota jiwe, alivyookota jiwe akaweka katika manati yake. Goliati akacheka sana, kwa sababu Goliati alielewa wale wengine walikuwa wanapigana vita vipi, alikuwa ameelewa, lakini Daudi hakueleweka machoni pa Goliati. Ndio maana Daudi alipookota lile jiwe akaweka kwenye manati yake, akazungusha, akamrusha juu, likaenda likampiga, likastopisha maisha yote ya Goliati. Waliobarikiwa wote na Mungu hawakuelewekaga wao ni wakina nani. Waliobarikiwa na kuinuliwa hawakuelewekaga juu ya waume zao. Kuna wakati mwingine hata mume wako asikuelewe wewe ni nani. Kuna muda anakuta umeingia ndani unapiga maombi, unaomba maombi raba sarandarilo ikasayatata, unapiga maombi chumbani mpaka mume wako anatulia pembeni, anasema hii, huyu ndio mke wangu. Na kuna wakati unafika muda ule wa kitanda na penyewe haueleweki, sijui mbuzi nini unapeleka, sijui pepo nini unapeleka. Mume anashangaa, hivi mke wangu yuko sehemu gani? Kwenye maombi yupo, hapa kitandani yupo, na bado uishia hapo hapo. Wakati wa kupika, unapika chakula, mume anajilamba, anashangaa, mbona mke wangu yani haeleweki? Yani kitandani yupo, kwenye maombi yupo. Hata siku moja ukamwambia mume wako, mume wangu ninaenda kwenye kongamano la kina mama, utasikia mume wako njoo nikusindikize, naye anakuwa miongoni mwa kina mama. Kwa nini? Umemchanganya. Listen me carefully my dear. Haitakiwi mtu akuelewe. Mtu akikuelewa ataijua kasoro yako.